Ni hali tete katika uwanja wa shule ya msingi ya St Andrews mjini Malindi ambako shughuli ya uchaguzi wa kuchagua kamati ya ufadhili wa masomo ilikuwa inaandaliwa. Polisi walishindwa kudhibiti hali baada ya wafuasi wa mwakilishi wadi wa eneo hilo Rashid Odhiambo kuingia eneo la kufanyia uchaguzi na kuutibua.
Wale ambao wanataka kuleta vurugu za kisiasa ndani ya town ward ili ionekane kwamba MCA wa town ward hafanyi kazi, ambia sawa, waendelee, lakini wajue kwamba malipo ni hapa hapa na wajinga waliisha wa kudanganywa. Town ward is a cosmopolitan area na town ward watu wamesoma na watu wanajielewa.
Wafuasi wa Odhiambo waliwaambia wanahabari kwamba kuvunjiliwa mbali kwa kamati ya zamani hakukufanywa kwa njia zifaazo na kwamba uchaguzi wa siku hiyo ulidhamiriwa kumhujumu mwakilishi wadi wao.
Tuweza kukuchagulia wabunge au unachagua wewe mwenyewe. Kwa hivyo kama kuna utaratibu wote una shida na Rashidi, njoo uweke mkutano Kisumu Ndogo utuambie shida ya Rashidi. Lakini kama ni ukabili, kama ni shida ya ukabila, kama ni shida ya dini, utuambie. Maanake kwa upande wa uongozi naona unamgandamiza, na humgandamizi Rashidi, unatuagandamiza sisi watu Kisumu Ndogo.
Walidai Gavana Gideon Mung'aro anamtumia mshauri wake wa kisiasa Charo Mramba na mwakilishi wa wadi jirani kumkandamiza Odhiambo.
We know that Rashid is being fought. Yes. If you want to fight Rashid, we as the people, as the citizens, we will not give you that chance because we are the one who voted for everybody here. Yes. So our votes count. We know governor is silent, but he's behind this thing. Yes.
Wakiongozwa na Emmanuel Okeyo na Rajab Mbaruk, wafuasi wa Odhiambo walisema hawatakubali mwakilishi wadi wao kudhulumiwa, huku akimtaka Gavana Gideon Mung'aro kushughulikia maendeleo badala ya kutumia mamlaka yake kuwahangaisha viongozi waliochaguliwa. Naye Caroline Njeri alimtaka mwakilishi wadi jirani aache kuingilia masuala ya ndani ya wadi yao na kumtaka gavana aitishe mkutano kuzungumzia yanayoendelea katika sehemu hiyo.
Kile tunachokataa ni mheshimiwa mmoja anaitwa Twahir Abdukarim kukubali kuingilia masuala ya nini Malindi Town ili hali kwake Shela kumemshinda. Tunamuomba pia mheshimiwa gavana anapojiandaa kuleta mkutano Malindi Town aelewe the people of Malindi Town have made their mind. No one can change them. Their MCA is Rashid Odhiambo.
Faith Ndeto, Undugu TV.